New Champions Newcastle United. Hatimaye rasmi Newcastle United wanaondoka na kombe la EFL Carabao Cup. Hawa jamaa hawakuhitaji dakika 120 ama mikwaju ya penalty kuweza kulichukua kombe la EFL Carabao Cup mikononi mwa Liverpool. No, Liverpool. Imekuwa mechi rahisi sana kwao. Tumetoka kushuhudia mchezo wa fainali wa Carabao Cup, mchezo ambao uliokutanisha Liverpool dhidi ya Newcastle United. Ilikuwa mechi fulani hivi aina yake, mechi ambayo ilikuwa na hadhi ya fainali kweli kweli. Ni mechi fulani hivi ambayo Newcastle United waliitawala kwa kiasi kikubwa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa dakika njema sana kwa pande zote mbili, si kwa Liverpool wala kwa Newcastle United. Walishambuliana kwa zamu, lakini hakuna aliyefanikiwa kuondoka na chochote. Mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinamalizika, Liverpool 0, Newcastle United 0. Tukarudi kuzishuhudia dakika 45 nyingine za kukamilisha 90 za kucheza. Dakika za kipindi cha pili, dakika ambazo zilikuwa njema sana kwa Newcastle United, lakini pia zilikuwa njema kwa Liverpool. Lakini Newcastle United wameweza kuzitumia vizuri zaidi dakika hizo 45, wakifanikiwa kuibuka na magoli mawili, goli la kwanza likiwekwa kambani na Daniel Burn katika dakika 45 ya mchezo, na goli la pili akiliweka kambani Alexander Isak katika dakika 52 ya mchezo akipokea assist yake Jacob Murphy. Mpaka 90 za kuhesabu zinakamilika, Newcastle alikuwa akiongoza kwa goli 2-0. Mwamuzi akaongeza dakika 8 za kucheza, dakika ambazo zilikuwa njema sana kwa Liverpool. Liverpool wanafanikiwa kupata goli la kufutia machozi katika dakika ya 4 ya nyongeza kupitia mchezaji Federico Chiesa. Mpaka 90 dakika zinatamatika, Liverpool 1 Newcastle United 2. Sasa rasmi Newcastle United ndio mabingwa wapya wa EFL Carabao Cup. Unafurahia ushindi huu ukiwa wapi ama umekuumiza? Naomba uniambie hapo kwenye comment ni kitu gani kimekufurahisha katika mchezo wa leo ama kimekuumiza. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.